Ndo hapa eh?
Hapa mama. Eh, hapa hapa ndo nakujaga.
Ananitambua leo. Odi, njoo hapa. Odi.
Jamani, nani tena huyo?
Odi. Toka nje.
Eh.
Njoo. Eh.
Ah, sasa mbona mnagonga kama vile mimi nikajua hata mwenye nyumba, kumbe ni nyinyi kina nani?
Ndo huyo hapa.
Ah, ndo.
Eh.
Samani, unamjua huyu?
Nani huyu?
Eh.
Eh, huyu namjua, ni demu wangu natoka naye.
Ah. Sasa blaza, huyu ni mke wangu.
Ah, hongera sana, mke mzuri.
Eh. Eh, sasa ndio sawa mke mzuri, lakini sasa ndugu yangu, wewe unatoka na mke wangu. Sasa ndo anza kumwambia tu kwamba wewe achana huyo, yaani unataka niachane naye.
Eh.
Sasa mimi blaza akiachana mimi nitaenda wapi? Sasa usinika, wewe mbona unanikandia sana sasa? Shida nini?
Ah, hamna, yale sana inakuwa tu ni maneno ya nani.
Na aliniambia nisipike, nisifanye chochote, yaani nikudharau, nisifanye chochote.
Ile inakuwa unafikiri ni maneno ambayo tunakuwa tumemaanisha. Ni maneno tu ya kuonekana, yaani naye ni mjaze kwamba nampenda, lakini hamna chochote ambacho kinakuwa kinaendelea.
Ah.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Hmm?
Unamaanisha nini?
Yaani namwambia ukweli sasa. Wewe cha kufanya mke wako usimwache. Kwa sababu unafikiri ukimwacha eti mimi nitaendelea naye?
Eh, kwa unamchezea?
Ah, sio kama namchezea. Sisi tunapenda tu wake za watu. Yaani unajua mke wa mtu mzigo unakuwa sio wa kwako.
Ah.
Wewe brother nakupa hongera.
Wewe mbona naona sema
Eh. Eh, ni kweli eh?
Eh, kwa sababu gani? Mtoto wa mtu tangu amezaliwa unakuja unakabidhiwa hivi. Yaani unamlea wewe mpaka siku anakufa. Hadi msiba unakuwa nyumbani kwako.
Eh.
Sio kitu rahisi.
sasa ulikuwa unasema niachane na mume wangu. Yaani ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Eh, usije ukajichanganya.
Hivi unajua hapa kaongea sana point. Unajua blaza kumlea kiumbe ambacho kina hema ni shida sana.
Wewe usije ukajichanganya eti ukamwacha mimi hapa ni
Sasa naona support nini?
Eh, yani kwamba wewe eh.
mimi hapa nipo kwa ajili ya yani tu mtu akiwa mke wa mtu. Lakini eti niachiwe hivi. Si nilikuwa nishaoa kama nilikuwa nataka kuoa. Ndio maana mimi niko kwa ajili ya wake tu za watu.
Ah,
Kulea mtu wa mtu siwezi.
lakini sawa mke wangu.
Be.
Kikubwa mimi nachokupongeza wewe. Umenichiti na mwanaume smart. Simuona ulivyokuwa smart hivi.
Kweli.
Eh.
Ama na aka kausimati.
Najua kuchagua.
Eh, unajua kuchagua nini ungenichiti na mjinga mjinga huko.
Eh.
Pangechimbika hapa leo.
Na aka kausimati ni kwa ajili tu ya mke wa mtu.
Eh.
Eh, wewe ukinikabidhi mwanamke mimi nitaweza.
Basi mwambie sasa ananipiga.
Nikimbia kabisa.
Jana kanipiga nusu aning'oe meno.
Umeona jana unajua tumetoka hospitali kwa sababu yako.
Na kutengenezea tabia.
Akaniambia tukapata ajali, kumbe ndio umempiga.
Ni yeye alinipiga.
Na kurekebisha tabia.
Ah, eh, afu una tabia sana mbovu ujue. Bora hata nimekurekebisha kidogo.
Eh.
Safi sana.
Lakini
Hiyo
Ah, yani kwa
apunguze.
sawa.
sababu nilikuwa namwambiaje?
Mm.
Wahi kurudi nyumbani anakataa anang'ang'ania huko. Nikamwambia wewe nitakugonga, nikamgonga, nikamkoa konzi.
Ah! Ah, uko vizuri sana. Eh.
Eh.
Umeona sasa tabia yako hiyo.
Ndio.
Wewe sasa brother, asante sana.
Naam. Haya.
Sasa sisi watu tuondoke. Sasa wewe ole wako ni kukuta unanicheat na mwanaume mwingine. Mwanaume ni mmoja tu kunicheat naye ni huyo.
Ah, lakini
Sawa, sawa.
Eh.
sasa usimwachie sana, mkazie kazie ili ule userious wa kwamba ni mke wa mtu uendelee, kwa sababu yani sitaki tuwe karibu sana kama vile ni nataka kumchukua hivi ah.
Ah, yani kwamba.
Yaani nataka.